Kama ulisahau kusoma katiba ya Kenya, urudi usome katiba ya Kenya. Tuko na shetani wa Kenya anaitwa Mr. Dorcas Wamunyoro. Penye imefika lazima sheria ichukue mkono wake, kwa sababu hatuwezi ona mtu akijaribu kutenganisha watu, amechimba mtaro kubwa, anaingisha wengine, anasimama pale anaongea kama yeye ndio Mungu. Hiyo power uko nayo Riggy G ni temporary, muda kidogo tu hiyo yenye uko nayo hiyo. Najua sasa broking itakuingia sasa kuanzia juzi, umeshinda hii kura moja. Hii ingine yote sisi tumekuwa tukishinda tuna tweet congratulations. Sisi timu yetu tuli tweet congratulations immediately. Badala unyamaze, ndio hiyo sasa unatuzi wale walifanya siasa ya amani, wale walikusaidia wakati ile ingine ndio kwa naibu wa rais. Na mimi niombe msamaha sana kwa sababu mimi ndio nilikosea mali kubwa kwa huyu shetani huyu. Huyu mtu ni shetani wa nchi. Huyu mtu ni shetani wa nchi. Hata kama unaomba kura. Sasa hata ukijifanya ati sasa okay umesukuma watu ya mlima sawa. Hiyo kura ya mlima itakutosha wewe Riggy G kama ungekuwa unawania president na utatembea kwingine. Mara unaongea kuhusu Waluhya sijui nini, mara unaongea sijui kuhusu Wajaluo sijui nini, ulikuwa unasema siku nyingine hii maendeleo mnapeleka huko sijui, mara unasema maneno ya shares. Ndio hii sasa umefika kwa watu wako. Mimi nataka niombe watu wa mlima kwa heshima kubwa sana, muombe Mungu awafungulie macho, mkuwe na barabara nyingine, mkuwe na kiongozi mwingine. Huyu sio kiongozi, huyu ataweka watu wa mlima kwa mtaro. Na hiyo ndio nimeitana leo nikuje niseme, kwa sababu nimeona akikashifu ndugu zangu wenye walikuwa Ol Kalou, na hawa ndugu zetu wakati tulitoka Ol Kalou tumeshindwa, tulikubali tumeshindwa. Na nataka nirudie wewe Mr. Dorcas Wamunyoro, sisi tuliinua mkono, tulikubali huyo jamaa amekuja bunge, tutafanya kazi na yeye, wewe utakuwa tu Wamunyoro bado. Tulikubali. So wacha kutuzi watu, wacha kuongea kama wewe ni Mwenyezi Mungu, wacha kupeleka watu wa mlima kwa kona, wacha kuweka hawa wakuwe ni kama against Kenyans. No, hiyo hatuwezi kukubali. Kwa sababu ile hasara tulipata 2007, 2008 ni watu wajinga kama wewe. Ni watu wajinga kama wewe. Na ndio mimi nataka niseme nikiwa mmoja wa viongozi wa bonde la Ufa hii na Kenya hii ya kwamba ndugu zangu tupendane. Hata kama uko na maoni tofauti, weka maoni yako vile unajua, lakini tusitusiane na tusisukumane ni kama sisi ni maadui. Leo ndio nimewaitia leo. Uko na maswali?
Swali moja mheshimiwa, kupendeza kijiko.
Yes.
Tumeona kuna baadhi ya wana washauri wa kisiasa, wadadisi wa kisiasa, Mutahi Ngunyi kwa mfano, ambao wanapendekeza kutokana na kile kilichofanyika Ol Kalou, pengine ni wakati umefika mwafaka rais aweze kuondoa wale baadhi ya viongozi, mawaziri kwa mfano wa Mlima Kenya ambao wako pale, ili aweze pengine kuangazia eneo lingine la taifa hili.
Yes. Maoni ya Mutahi Ngunyi ni sawa. Na pia kila mtu ako na anakubalika kulingana na mawazo yake. Mimi hapo siwezi jibu kwa sababu mimi sijaandiki mawaziri. Ule mtu anaandika mawaziri ni mtu mmoja anaitwa William Ruto. Mimi yangu ni kuanza kufikiria barabara gani tunapitia. Hii ya mawaziri kuna mwenyewe na yeye sio mwenda wazimu. Na nirudie pia nikwambie, kama ingekuwa mimi Sudi, singekubali mtu yote ambaye Kenya atolewe kwa kiti, kwa sababu ile kiti William Ruto anakalia kwa sasa, watu walichangia mali kubwa ni watu wa Mount Kenya. So wako na haki ya maendeleo, wako na haki ya hiyo fiketi, hata kama fiti ingine ikipatikana waongezewe, kwa sababu tusigange ajayo, tuseme yenye iko kwa sasa. Yeah? Watu wa Mount Kenya ndio walifanya William Ruto akakuwa rais wa Kenya. So sidhani kama hiyo inawezekana. Swali lingine?
Mheshimiwa, maswali mawili. Baada ya matokeo ya Ol Kalou, una marafiki wengi ambao ni wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wako ndani ya UDA. Haya matokeo huoni kwamba yamewapatia tumbo joto kuelekea 2027? Na kingine labda ni suala la vitu ambavyo vilipelekwa Ol Kalou. Labda wananchi wa kwa mfano Emurua Dikirr wanaweza kusema kwamba hawakuona serikali ikitumia mbinu sawia kama kwa mfano kupeleka mattresses, gas cylinders havikupelekwa Emurua Dikirr.
Hizo vitu za mattresses, gas cylinders, hata mimi napeananga hapa kila siku. Haujaona nikipeana kila wiki? Wewe uonangi mtandao nikipeana hizo vitu kila wiki, wheelchair nini nini? Hiyo ni vitu ya kawaida. Hiyo ilikuwa strategy ya kila mtu vile anafanya kampeni zake. Yeah. So hiyo isiwe ati ni discussion. Unajua ninaona hapo kwa mtandao watu wengi wanauliza hizo vitu. Inategemea uwezo yenye uko naye. Huwa mimi napeana hizo vitu kila siku. Yaani nimezoea. So kwani Ol Kalou ni mpya? Ol Kalou sio mpya. Ol Kalou tulipewa mpaka viatu ya wamama. Lakini walipiga kona. Na wako na haki kwa sababu hii serikali ni yao. Swali lingine?
Swali lingine ilikuwa ni wabunge ambao bado.
Fio ndugu zangu wenye walikuwa wamesoma na chama. Mimi nataka nikuambie hawa viongozi wote ukiwaona vizuri wenye walikuwa wamesimama na sisi. Najua unajua unasema wameingisha baridi tumbo joto, lakini hata hivyo hawa wako correct. Wewe nikuulize, hii ni serikali ya watu walitafuta, hii ni serikali hao walilete, so waondoke.